Morris Mwenda kutoka kule sehemu za Mazera, Mombasa. Yeye ndiye alikuwa Mwafrika wa kwanza kuwa controller wa television Kenya hii. Sasa kwa hivyo hivyo ndivyo utangazaji ulivyoanza. Yeah.
Kwa hivyo Kiswahili,
Kiswahili kitukuzwe, Kwa sababu ni lugha ya
kwani ni lugha ya taifa.
Radio na TV sasa ishaoana.
taifa kabisa.
Nilimsikia Captain Njoroge akisema kwamba unajua kabla radio na TV oane inachukua muda, lakini
Karibu Doreen.
Kwa hivyo hiyo ndio historia kwa ufupi ya redio na pia vile vile television.
sasa hivyo ndio iko jamani, eh?
Majais, nikukata kidogo,
Naam.
Eh.
tuwape hawa jamaa wa TV nafasi ili waweze kutuweka hewani kwa njia safi.
Yes. Hamna wasiwasi, hamna shida.
Tushaingia hewani, tushaingia.
Mko ndani? Haya, twende kazi.
Nilikuwa
Manake mimi ninavyofahamu kwamba television, runinga na redio ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Naam.
Ndivyo basi nilikuwa nasema kwamba Captain Njoroge alivyosema inachukua muda kabla radio na TV uoane, lakini mwisho wa siku
Naam. Aha.
Inawana.
inaoana.
Ina
Na hivi sasa tushaoana, tuko pale kwenye TV.
tushaona kabisa Mbona tuvaa pete hapo kuonyesha kwamba tushaona.
Basi si ndio hivyo? It is the World Radio Day. This is actually a day commemorated on the 13th of February every year after it was proclaimed by UNESCO in 2011. So we're talking about 12 years since this day was first commemorated.
Yeah.
And we are here in Radio Taifa.
Yeah.
And I can tell you for sure we are going to each and every radio station of the Kenya Broadcasting Corporation. Why? Because we want to give you a 360 of this World Radio Day, how important it is to you, to me, to the public as a whole. Niko hapa na watangazaji wote. Kuna Captain Njoroge pale, kuna Dora Manya na kuna
Nitajifunza hata Kiingereza.
yani, wacha nimalizie na mzee Leonard Mambo Mbotela, the main person.
Yeah. Asante sana.
Tuanze na Dora. Just for you, how important ama hii siku ina umuhimu gani kwako kama mtangazaji wa radio?
Mimi kama mtangazaji Dora Manya, siku hii kwangu ina umuhimu mkubwa, manake inanikumbusha kule redio imetoka na pia inanisaidia kukumbuka wale ambao waliweka misingi ya redio, ili kwamba watu kama sisi tuje tupate sasa kwamba tasnia hii ya utangazaji iko tayari, mambo yamewekwa vizuri, hatua zimepigwa, na sasa tunaweza tukaenjoy ile tunasema freedom, kwamba tunakuja hewani tunazungumza, na vile vile inatusaidia kuhakikisha kwamba ndoto zetu, ama mimi kama Dora, zile ndoto ambazo nilikuwa nazo tangu utotoni kwamba siku moja nikikuwa mkubwa nataka kuwa mtangazaji, basi iliweza kutimia. Kwa hivyo siku kama hii inanikumbusha kwamba siku moja nilikuwa na ndoto, lakini hiyo ndoto niliota na sasa ikaja kutimia kwamba leo mimi ni mtangazaji.
Na kusikia kweli unasema kwamba ndoto ulizokuwa nazo ukiwa mchanga, hasa ukiangalia miaka yako hii ya sasa unasema kwamba imetimia. Na tutakuja kwako kutuelezea kwamba changamoto ni zipi, kwa sababu ukiangalia kipindi kama hiki kinaanzia kuanzia pale saa 12 asubuhi mpaka saa ngapi? Saa 4. Kwa hivyo kuamka asubuhi kila siku inakuwa vipi kwako kama mtangazaji? But before all that, Captain Njoroge mwenyewe, yule ambaye anasema kwamba radio na TV inachukua muda kupatana.
Zikipatana mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Mambo yanakuwa sawa. Yaani niambie kwako umuhimu gani hii siku inayo kuanzia miaka ya 2011, 12 years later. Why is it important to you?
Well, hii siku hii ni kubwa kwa sababu unaelewa kwamba hiki ni chombo bila shaka ambacho kinafanya mambo ya habari, kufikishia wananchi majumbe mbalimbali, burudani. Na kwa hiyo siku hii ni muhimu kwa sababu kama chombo hiki kinaweza kutumika vizuri, kinaweza kuleta mwamala na mshikamano katika jamii, lakini mara nyingi kinatumika vibaya. Siku hii ni muhimu kwangu, kama alivyosema mwenzangu Dora Manya, nilikuwa na ndoto kubwa. Nafikiri nilipokuwa darasa la tatu, babangu aliniuliza swali, ungependa kufanya kazi gani? Mimi sikupoteza muda, nilimwambia baba, nataka niwe mtangazaji siku moja. Na sasa nahesabu miaka 15 katika redio tofauti tofauti za kitaifa, za kieneo, za kimataifa. Na kwa hiyo siku ya leo mimi huwa siji kazini, Doreen, mimi huja kujiburudisha, manake hii si kazi kwangu, huu ni wito ambao ulianza zamani zile. Tupo na changamoto kibao. Changamoto ni kuamka mapema saa 9 jamani. Usingizi hauishi, unaukata haukatiki, lakini unakumbuka kwamba kuna watu wanaokusubiri ili kwamba uwatengenezee siku yao, uwaerefushe, uwaelimishe na masuala kama hayo. Kwa hiyo siku ya leo ni muhimu kwa sababu mpaka sasa hivi licha ya kwamba kuna njia nyingi za mawasiliano, radio bado inabaki kuwa chombo ambacho kinaaminika na chombo ambacho kinawafikia wananchi wengi kwa muda mfupi zaidi na wakapata habari ambazo ni muhimu zaidi.
Napenda vile ambavyo Unasema kwamba hii kwako si kazi haswa, hiki ni, ama hii ni jambo ambayo wewe ulipenda kufanya, na ulipoulizwa na mzazi kuanzia hiyo darasa ya pili ya tatu ulitaka kufanya nini, kwa huku sita hata mtangazaji aise.
Mara moja tu nikamwambia baba siku moja. Na leo hii baba yangu unisikiliza, yeye ndio shabiki wangu nambari moja. Lazima anisikilize, aseme kijana ameingia kazini na leo amefika mapema, na inanipatia motisha mkubwa zaidi. Pia nashukuru kwa sababu kuna wale walitutangulia kama mzee Majezi hapa, Leonard Mambo, wengine tumekuwa tukiwasikiliza tukatamani kazi zao, sauti zao na kazi ambayo walikuwa wanafanya mpaka leo hii tunaifagilia, tunafaidikia kwenye majoho yao na tunatembea tu pamoja katika safari hii kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari kila uchao.
Nakusikia.
Ndio.
Na umesema kwamba kuna wale ambao tuliwatamani, tuliwasikia. Naja kwako pole tu, tuliwatamani, tuliwasikia, tukaona wakatutia moyo kwamba lazima tukuje tufanye hii kazi ya utangazaji, na tunaye mmoja wa hao, Leonard Mambo Mbotela, amekuwa katika hii industry, tunahitaji na Kiswahili,
Taaluma,
taaluma, tasnia ya wanahabari tangu miaka ya 60, 70, 80, 90 mpaka sasa bado yupo katika tasnia ya utangazaji. Imekuwa kwako vipi mzee Leonard?
Asante sana kwa nafasi hii. Kwanza kabisa, kabla sijajibu swali lako, hebu niwaambie wale ambao wanadharau kazi ya utangazaji. Maanake kuna wale wanasema hii kazi ya utangazaji ni kazi bwana, kazi gani bwana, kazi duni, kazi duni. Na mimi nawaambia si kazi duni, maanake kama ingekuwa ni kazi duni, ungenunua redio ukaiweka hapo nyumbani. Kama ni kazi ovyo, kama ni kazi duni, mbona umenunua redio ukaiweka pale nyumbani? Kwa sababu unataka kufurahishwa kimuziki, unataka pia kuelimishwa, unataka kusikiza habari na kadhalika. Kwa hivyo kazi ni kazi, na usidharau kazi ya mwenzio ukasema kwamba hii ni kazi duni, kazi nzuri ni hii. Kazi ni kazi. Hata ukinipatia ufagio saa hizi, naambia nifagie hapa chini, nikafanya hii carpet, nitafanya, maanake ni kazi ambayo ninaipata.
Unafagia?
Naam. Kwa hivyo mimi nawakanya, si ungwana kudharau kazi ya utangazaji. Maanake ukitaka habari, yule mtangazaji ndiye anakuletea zile habari. Asipokusomea zile habari, utajuaje habari?
Ni kweli.
Utasikiaje yale yanayotendeka nchini na yale yanayotendeka kote ulimwenguni? Naam.
Kazi ni kazi, anavyosema mzee Leonard Mambo Mbotela, tusidharau hii kazi ya wanahabari. Lakini naomba tu mwelekezi wangu kidogo tu, wacha mzee Leonard atule kidogo tu, kidogo tafadhali. Imekuwa vipi hii miaka ya 60, 80, 70, 90, wewe kama mtangazaji, juu bado uko hapa katika hii tasnia?
Ni kwa sababu ni moja na ni sababu rahisi sana, kwa sababu napenda kazi yangu. Kama ningekuwa siipendi kazi hii, ningewachilia mbali, ningeenda kashika kazi nyingine. Lakini kwa vile ambavyo ni kazi ambayo imenijenga, na mimi mwenyewe tangu nilipokuwa shule, kama alivyosema mwenzangu hapa nyuma hapa, Captain Joan Njoroge, alisema kwamba yeye alipenda kazi hii tangu akiwa shule. Kwa hivyo mimi hii ndio kazi iliyonilea kusema kweli. Sijafanya kazi nyingine mahali popote isipokuwa kazi hii ya utangazaji. Ndio maana yake nilikuja nikachukuliwa mwaka wa 1982 nikaja hapa hapa kusema ya kwamba serikali ya Moi imepinduliwa, lakini tunashukuru kwamba bado tunaendelea hapa hapa studio hii.
Hapa. Tutarudi hapo baadaye, tutarudi hapo baadaye. Sawa, asante. Tutarudi kwa hiyo maneno baadaye.
Haya.
Nonetheless, we are still at Radio Taifa, and as I told you earlier, beg your pardon, we'll be traversing the different radio stations in KBC Channel 1 just to give you 360 of this World Radio Day and also to tell you how important this day is to you. How are you also commemorating the World Radio Day? Ram, over to you.